Sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Bwana kocha wa klabu ya soka ya CR Belouizdad kutoka Algeria, yes, amezungumza na kutoa angalizo kwa klabu ya National Al Ahly kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Yes, bwana huyu kocha anaifahamu vizuri Young Africans, na kama utakumbuka msimu ambao kocha mkuu wa Young Africans akiwa ni Miguel Gamondi, huyu kocha ashawahi kula goli 4-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Alishinda goli 2 kwake, akaja akala goli 4. Ile ilikuwa must win game kwa Young Africans, yani lazima washinde ili waende robo finali. Kama utakumbuka msimu huo Young Africans robo finali anaenda kukutana na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Moto uliwaka, moto uliwaka Mkapa, moto uliwaka Victoria, yani kote kote pepo ulikuwa wa moto, ambapo dakika za 53 tu Stephane Aziz anapata chuma ya kwanza kwa counter attack ambayo ilitengenezwa na yeye mwenyewe, kampa Kennedy Musonda, Musonda anamrudishia Ki Stefan, anagongesha nguzo, kinaenda chuma ndani. Lon Williams anawahi kutoka haraka, refali anasema kwamba bwana Beida anasema kwamba sio goli na sijapokea maelekezo yoyote kutoka VAR. Yes. Sasa kocha mkuu wa klabu ya soka ya CR Belouizdad utamsikia katika video hii namna ambavyo ametema cheche kwa kuichambua Young Africans na ubora wake na namna ambavyo ameishuhudia. Ukumbuke kwamba Young Africans, yes, imerudi tena, imerejea upya kabisa kwenye kile kiwango chake bora. Nadhani hapa watu wanapaswa kufahamu kwamba hii Yanga sio ile ambao wanaifahamu kwa sasa. Yanga imebadilika sana. Yani kama ni mabadiliko ambao wameyatengeneza makubwa mno, kwa sababu kuna maingizo mapya ambayo viwango vyao ni vikubwa sana, lakini pia kuna wale waliokuwepo zamani nao viwango vyao ni vikubwa sana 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 sana. Sasa anasema kuna line ya beki ambayo Young Africans wapo nayo ile pale, panga pangua kwenye timu yoyote ile inaingia. Yani ule uwepo wa Mohamed Hussein ni tosha kabisa kwamba Young Africans wamejiimarisha, wako vizuri, kwa sababu Mohamed Hussein anakupa 60% za kushambulia. Ni beki huyo, lakini anakupa 60% za kushambulia, 40% za kuzuia. Bonge moja la performance. Huyo huyo Mohamed Hussein anaweza akafunga. Kama utakumbuka mechi dhidi ya Morocco aligongesha chuma, piga shuti la mbali kweli kweli, kala chuma. Kwa hiyo ni moja kati ya mabeki wazuri, lakini pia kuna Ibrahim Abdullah Bacca Sergeant, bonge moja la beki wakati, anajua sana kupushi mashambulizi, anajua kuanikiza mashambulizi, anajua kuitengeneza timu icheze kwenye kiwango chake bora sana. Kwa hiyo ni moja kati pia ya wachezaji ambao wanapaswa kupewa tagi. Lakini pia kuna mtaalam Dickson Job, naye pia ni mzuri, lakini pia yupo Yakwa Satora Israel Mwenda, hao wote wazuri. Dimba la chini yupo Damaro Kamara, unamwona hapo mzee anazunguka kila sehemu ya uwanja na ana uwezo mkubwa sana, raia wa Guinea. Lakini pia yupo mtaalam pia Mudathiri Hayabas Duke Oga Abuya, lakini ameongezeka Allan Okello ambaye naye ni moto kweli kweli. Allan Okello bwana ni mzuri sana kwenye mipira ya kushambulia, kwenye mipira ya kushtukiza, kwenye mipira ya kutengeneza, yupo vizuri. Free kick usiseme. Kwa hiyo Young Africans iko bora sana, bila kusahau eneo la mbele na ile perfect combination that called PDD. Yes, kuna utatu mtakatifu au kuna ule utatu ambao umetengenezwa pale juu ambao ni Pacome, Dep pamoja na Prince Dube Mpumelelo, nao pia unashtua watu wengi. Ni miongoni pia mwa sajili au combination ambayo inakuja kuua watu haraka sana iwezekanavyo. So kiufupi tu Young Africans ipo vizuri. Kocha wa CR Belouizdad anasema National Al Ahly ni wazuri pia, wana fainali wa muda wote, wameshacheza fainali 17 za ligi ya mabingwa barani Afrika, wameshashinda fainali 12, kwa hiyo fainali 5 wamewahi kukosa, lakini ni watu wazuri sana. Ila Young Africans wanavyochezaga na timu za namna hii Huwa wanabadilika sana, huwezi ukajua kama ni wale ambao unawafahamu. Kwa hiyo yote yanaweza kutokea na chochote kinaweza kutokea na kila moja linawezekana. Young Africans dhidi ya National Al Ahly, game on. Tukutane tarehe 23 ya mwezi huu wa kwanza tukashuhudie bamba.